Unasikia sasa kijana?
Ndio, Pastor.
Hakikisha kila jioni unaomba, sawa?
Ndio.
Alafu ukifika wakati wa Jumapili unakuja mapema, unafanya unaongoza wale wenzako pale, ndio nakuamini hapa.
Yes, Pastor.
Unasikia?
Yes.
Nakuamini wewe ndio kila kitu hapa.
Yes, Pastor.
Mimi sitaki nifike pale kanisani watu wako pale wamesubiri hawajachangamka, mimi sipendi.
Pastor, mimi najituma, nikifika asubuhi nafagia. Unaona Pastor? Nafagia, nafanya mambo ambayo yani nahakikisha Bible nimefungua ile ukurasa yenyewe unataka na nimewapanga pale wa nini.
Huwa naziona juhudi zako.
Ya, napambana.
Mungu anakuona.
Lakini Pastor napambana, lakini sasa ile namna ya kutoka yani na mimi niwe nije kuwa pastor mkubwa, niwe nahubiria watu na niwe kama wewe, so elewa.
Usijali, usijali, vitu vizuri haviji kwa haraka. Mungu ndiye anajibu.
Ndio Pastor. Pastor, kuna ule jamaa alikuwa yuko pale nje, amesema ataka kuja, nimemwambia aje.
Mwambie ingie, mwambie ingie, mwambie ingie.
Bro, njoo.
Mwambie ingie.
Njoo bro.
Mimi niko hapa nitakutoka jua sasa hivi masaa masasa.
So man, Umeniambia ni kuna kwa koti tunasikia kabisa.
Yes.
Eh, wajua sio.
Unasikia nzuri, salama. Bro, huyu ndio yule pastor mwenye nilikwambia wewe kama msanii akikuombea basi mambo yanaisha kabisa.
Yes.
Kijana, habari yako?
Pastor unanipa ama?
Nashukuru sana mchungaji. Mimi ni msanii mchungaji.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pastor nasikia joto.
Yo, Lari boy naingia vina na vichana bila shoka wala panga.
Safi pastor.
Kijana. Kijana, hapa ni kanisani kijana.
Naam.
Je, hapa ni kanisani, inafaa ukuwe na heshima.
Nashukuru kukutana na nyinyi.
Salama.
Asante sana kwa kunikaribisha mchungaji.
Safi sana.
Karibu sana.
Yes, mchungaji, mimi nimekuja na shida moja.
Naam, nakusikiza, endelea.
Yes. Mimi ni mtu ninaimbaimba, unaona, ninaimba magospel, unaona, ninaimba gospel.
Unaimba gospel? Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Napenda sana vijana wakijituma kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes, lakini sasa mchungaji, shida ni kwamba yani siitwi kwenye ma event. Unaona sasa sipati.
Wataka kuitwa show?
Yes, yes, at least mchungaji.
Wanaita show vijana kule mtaani wanaita show.
Na mimi niwe ninatambulika, ninaweza nikaitwa mahali, unaona sasa.
Eh.
Aende London, Mombasa, kwa kina P Diddy kule.
Unaona? Yes. Yes, mchungaji, si tu mashow yani, si tu unaona.
Yaani mchungaji huyu anavyoeleza kwamba anasema anataka afike Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, kwa kina nani Tanzania kule kwa kina Babu Tale, kwa kina nani huko kwa kina P Diddy, si ndio?
Unaona?
Huyu sasa anaimba gospel.
Yeah, anaimba gospel, anaimba gospel anachanganya pia Arbantone.
Yes, nataka nitoke na mimi yani niwe at least nachanganya mabambo yote
Kuna ngoma yake
Unachanganya kila kitu.
na nachanganya vitu vyote yani.
Oh, sawa sawa sana kijana, Mungu yuko. Mungu yuko. Sema amen.
Amen mchungaji, amen.
Sasa unataka nikusaidie vipi kijana?
Mimi nataka na mimi niwe ninaonekana, yani naweza kuitwa mahali yani nikaenda kupiga show hata kama ni wapi huko na mimi. Unaona sasa? Yes. Nimejaribu kwenda mbalimbali sana, nimeenda mpaka Kilifi huko Ethiopia nini, lakini bado
Umeenda Tanzania?
na Tanzania nimefika huko kote huko nimefika, lakini bado
Nigeria? Umejaribu kujipaka mafuta ya usanii? Mbona shangaa?
mafuta ya usanii tena
yeah, mafuta usanii.
Eh, mafuta ya usanii.
Umejaribu kujipaka mafuta usanii. Wajua kuna mafuta ya pasta ya uokovu, alafu kuna mafuta ya usanii. Je, umejaribu kupaka mafuta ya usanii?
hayo bado, hayo sijajipaka.
So sisi tuko na uwezo wa kukupeleka wewe ukaweze kupaka mafuta ya usanii.
Napenda nguvu yako kijana.
Yeah.
Mwelekeze vizuri.
Tuko na uwezo ya wewe kupata mafuta ya usanii, lakini shida uko na visa? Uko na visa?
Cheki, mimi nataka nitoboe sasa, niko radhi kila kitu yani, nataka mafuta sasa hapo mafuta.
Uko tayari kupaka mafuta ya usanii?
Niko tayari lakini nataka nitoboe mafuta ya usanii.
Oh, okay, wewe unataka utoboe.
Kijana, kijana, unataka kutoboa maisha?
Nataka kutoboa yani na mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Masharti utayaweza kijana?
Sema amen.
Amen.
Pastor, mimi naona kijana yuko sawa kupaka mafuta ya usanii.
Nimeona ujasiri wake.
Mafuta ya usanii anaweza.
Huyu utampatia mafuta ya usanii. Ajipake na mambo yake yataenda sawa.
Mafuta ya usanii.
Utaitwa Nigeria ukapige show kule na
Utaitwa kwa kina P Diddy kule, ukipaka mafuta ya usanii unaitwa kwa kina P Diddy, unaitwa Nigeria. Mafuta ya usanii wewe akipaka pasta mafuta ya usanii anaweza kufika mbali.
kila kitu kiko sawa.
Kila kitu iko sawa. Si ndio bro?
Kila kitu kiko sawa.
Sasa kwa kina P Diddy huko, kwa kina P Diddy kunaingiliana na wapi na kama mafuta ni mafuta gani yani?
Kwa kina nisikie, kwa kina P Diddy ndo mafuta ya usanii yalikotoka.
Na kama ni mambo ya P Diddy mimi ninakataa. Kama ni mambo ya P Diddy mimi sitaki kutoboa bwana.
Hapana, usikatae bro, ni wito huu. Mungu anakuita.
Askofu, askofu, mbona unaletea watu usielewe?
Ndio. Hapana pasta.
Wanipotezea muda. Unajua nilikuwa nafaa kwa wapi sasa?
Hapana pasta. Ndio pasta, naelewa. Lakini sasa huyu ni msanii ambaye atakutoboa pasta, ndio maana nikasema atayaweza masharti.
Sasa mbona hata kutoboa, mbona anakataa? Mbona anakataa?
Lakini kama ni mambo ya P Diddy, mambo ya P Diddy.
Kama ulikuwa unajiweza kila siku ungebaki huko.
Mimi bro, nashukuru sana, nashukuru bro, lakini mambo ya P Diddy mimi.
Umeenda umezunguka wapi? Umezunguka wapi?
Mimi mwenyewe
Umeenda Ethiopia.
Wewe si msanii bro.
Mimi msanii lakini mambo P Diddy mimi siwezi, mimi siwezi.
P Diddy atakutoa bro. Wezani P Diddy bro.
Wakati
Hiyo.
Ndio.
mwingine usiletee vijana kama hawa.
Ndio.
Mimi sipendi.
Sawa, sawa, sawa pasta. Sawa.
Mimi nafanya niwe niko mbali.
Sawa pasta.
Gari imekuja hapo nje anisubiri, waleta vijana wenye eleweki.
Unafikiri watu wengine ni mapasta shule wamepitia njia gani?
Ndio. Nimekuelewa Pastor.
Jitahidini sana vijana watoke hawa.
Najitahidi Pastor. Nitajitahidi kazi kadri iwezekanavyo.
Nipatie simu zangu.
Yeah.
Si vijana nyingine za kuaminika, simu ukienda nazo kabisa ukaenda kuuza huko.
Hapana, siko hivyo mimi Pastor.
Nakuaminia kijana. Kwa hakikisha kila kitu iko sawa.
Sawa.
Hakikisha kila kitu iko sawa. Mimi acha nifike hapo, gari imekuja, napigiwa simu sasa hivi hapo.
Sawa.
Niende, nataka kwenda mahali.
Sawa. Sawa Pastor, umesema mafuta ya usanii ni ya nani peke yake?
Ya?
Ya mafuta ya usanii wanapaka wasanii peke yake, si hatupaki.
Kuna mafuta ya usanii, hao ni wasanii peke yake.
Yeah. Okay. Mimi nitapata mafuta ya usanii Pastor?
Wewe kijana, nakuona kijana, unataka kunitoroka hapa kanisani?
Ah, okay. Ah, sawa. Sawa, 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 sawa Pastor, sawa, sawa.
Ama unataka mafuta ya usanii nikupatie?
Ah, sawa, kampelekee msanii.